Anasema nendeni, na sisi tumejibu I will go, nitakwenda. Utakwendaje ukiwa mfupa mkavu? Huwezi kwenda mfupa mkavu, unaenda wapi? Ni mpaka ujazwe, mishipa itembee, ni mpaka nyama irudi tena, ni mpaka pumzi irudi tena. Tena sio pumzi ya hivi hivi, pumzi iliyokuja kwa neno la nabii, pumzi iliyokuja kwa agizo la Mungu. Utoke uende ukawaambie watu Yesu anakuja tena. Wapendwa, tunakwenda kama mifupa mikavu, na somo la leo linatuambia mifupa hii mikavu sio mifupa ya Wafilisti, sio mifupa ya Wakaldayo, sio mifupa ya wamataifa, ni wana wa Israeli. Na kama ni leo, Bwana anasema mifupa hii mikavu ni Wakristo. Mungu anazungumza habari ya uamsho na matengenezo. Tuna makanisa yaliyokufa, tuna washiriki waliokufa, tuna washiriki waliokauka. Hata mahubiri yote yahubiriwe hayagusi, lakini tunahitaji Roho wa Mungu. Tunamhitaji Roho wa Mungu aingie kwa watu, wabadilike, wawe tofauti, wasiwe mifupa mikavu tena, wawe nafsi hai.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Hebu nisomee katika kitabu kile. Hebu soma tu sawasawa kwa sauti, maiki na kuachia. Soma fungu la kwanza mpaka nitakapokuambia acha alama.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Haleluya.
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Ni nyumba ya Kaldayo. Oh, hii kitu iko sawa sawa. Halo. Hii imepuliziwa pumzi ya hai. Halo. Kidogo nimeingilia kati. Hii mifupa yote unayoiona ni nyumba ya Wakaldayo, ni nyumba ya Wafilisti. Hebu soma tena.
Anasema fungu lile la 11, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Oh.
Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa, Basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo kuyatimiza, asema Bwana.
Amina. Sasa wapendwa katika Bwana, nimeshangaa sana kwa somo hili ambalo tunalisoma kila mara. Lakini kitu cha kwanza kilichompata nabii, anasema Roho wa Bwana alikuwa juu yangu. Wapendwa, tunakwenda kama mifupa mikavu, na somo la leo linatuambia mifupa hii mikavu sio mifupa ya Wafilisti, sio mifupa ya Wakaldayo, sio mifupa ya wamataifa, ni wana wa Israeli. Na kama ni leo, Bwana anasema mifupa hii mikavu ni wa Kristo. Mifupa hii mikavu ni Waadventista wa Sabato. Nataka kuwaambia watu wa Mungu, kanisa leo limekuwa mifupa mikavu. Hata mahubiri yakija na kupita, makambi yakija na kupita, watu wanabaki wakavu wakavu. Na unapowaza habari ya mifupa unawaza nini? Tunawaza habari ya kiumbe kilichokuwa hai wakati fulani, lakini kikafa. Na kwa somo hili ikiwa ulisikiza vizuri, hawakufa, waliuawa. Anasema watabiria waliouawa. Na unapowaza habari ya mifupa mikavu, unawaza habari ya mifupa ambayo ilikuwa imefunikwa na nyama, nyama ikaoza, mafuta, bone marrow yote ikayeyuka, ikaisha. Kwa hiyo ngozi ilitoketea siku nyingi, mishipa hamna. Alafu mifupa hii ni mikavu, imelala hapo kwenye bonde. Na sijui kama nabii huyu alifahamu ni mifupa ya watu au ya nyumbu, lakini huenda aliitazama sana ya wanadamu, maana mifupa ya wanadamu inajionyesha. Ndipo Mungu anamwambia, je, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuwa hai? Pastor, napenda lile jibu alilojibu Ezekiel kwamba wajua wewe Bwana. Usiwe mwepesi wa kujibu hey, itakuwa hai, itakuwa una uwezo wa kufanya hai. Au usiwe mwepesi wa kujibu kwamba mikavu hii inakuwaje hai. Akasema Bwana wangu wajua wewe. Ni kama Yohana alipoulizwa kwenye Ufunuo sura ya 7, anasema niliona umati mkubwa, akaulizwa hawa wanatoka wapi? Akasema Bwana wangu wajua wewe. Wametoka wapi hawa? Mifupa hii mikavu imetoka wapi? Mifupa hii mikavu yaweza kuwa hai? Alafu Mungu anamwambia itabirie. Unajua hapo unapojifunza kitu ya kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kusema mifupa simameni, tembeeni, lakini Mungu anasema hapana, nataka kuutumia wewe mwanadamu, itabirie. Alafu anatoa unabii kwamba mifupa takuwa hai. Alafu anasema alipotoa unabii eti mifupa ikasogeleana. Natazama hili tukio naliona la ajabu. Mifupa ikasogeleana, lakini sikiliza, haisogeleani kijingajinga. Sio mfupa wa kichwani ukaenda mguuni, sio mfupa wa mguu ukaenda bavuni, ikasogeleana kwa mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mpangilio, mifupa ya mbavu ikarudi kwenye mbavu, mifupa ya miguu ikarudi mikononi, ikarudi miguuni, ya mikono ikarudi mikononi, ya mafuvu ya kichwa ikarudi mahali pake, ikaungana. Haleluya! Likasimama li skeleton, limesimama lijitu, sasa ni mifupa mitupu. Anasema Sasa nikaona mishipa ikaanza kutanda, minofu ikajiweka juu yake, halafu haikuwa na pumzi. Sasa yamesimama majitu hayana pumzi. Akaambiwa tabiri tena. Alipotabiri upepo ukaja, upepo ukaja, ukajaza mifupa ile iliyojazwa mishipa na nyama, ikawa nafsi hai. Yamkini Mungu anazungumza habari ya uamsho na matengenezo. Tuna makanisa yaliyokufa, tuna washiriki waliokufa, tuna washiriki waliokauka. Hata mahubiri yote yahubiriwe hayagusi, lakini tunahitaji Roho wa Mungu. Tunamhitaji Roho wa Mungu aingie kwa watu, wabadilike, wawe tofauti, wasiwe mifupa mikavu tena, wawe nafsi hai. Maana Mungu anasema nendeni, na sisi tumejibu I will go, nitakwenda. Utakwendaje ukiwa mfupa mkavu? Huwezi kwenda mfupa mkavu, unaenda wapi? Ni mpaka ujazwe, mishipa itembee, ni mpaka nyama irudi tena, ni mpaka pumzi irudi tena. Tena sio pumzi ya hivi hivi, pumzi iliyokuja kwa neno la nabii, pumzi iliyokuja kwa agizo la Mungu. Utoke uende ukawaambie watu Yesu anakuja tena. Haleluya, Yesu anakuja tena. Nataka kuwaambia Waadventista wa Sabato, ni wewe na mimi tuliopewa ujumbe wa malaika watatu. Ndiyo maana mimi nimekuwa na wivu, sitaki uchanganye ujumbe na takataka zingine. Tuna ujumbe wenye nguvu, tuna ujumbe ambao hakuna anayeweza kusimama mbele ya ujumbe huu. Mama wetu anasema our church is next to none. Kanisa letu si la pili, si, yani ni la kwanza kwa kila kitu. Lakini Waadventista wa Sabato wengi wamefanya vituko ndani ya kanisa. Tuna mifupa mikavu ya washirikina wako ndani ya kanisa, wako ndani ya kanisa. Tuna mifupa mikavu ya wazinzi wako ndani ya kanisa. Hapa mwaka fulani lilifanywa kambi mahali fulani chini ya jua, kambi kama hili. Baadaye wanasema tumeokota kondomu. Nataka kuwaambia saa imefika, Mungu atainua manabii wakali kama akina Elia, ambao akitamka neno mnaangamia. Maana ziko sehemu nyingi za kufanyia uzinzi, si katika mikutano mitakatifu. Unakuwa mwehu mpaka kichwa inafuta akili kabisa, yaani hata huelewi uko wapi. Wewe uko kwenye kambi la vijana, neno la Mungu linafundishwa, nyimbo zinaimbwa, mahubiri yanafanywa, mafundisho yanafanywa. Wewe unawaza uzinzi, ulikujaje? Ndio maana Yesu akasema yule bwana alimwambia, rafiki, uliingiaje hapa? Nawe akatekewa, ekaheiwa, ungiengezea. Wewe umeingiaje hapa? Kuna watu wengi wana vituko.